Kusema kweli, kila nikiwaza mechi ya Yanga na JKT, hii ni mechi ambayo naiona sare. Ni mechi ambayo Yanga inaenda kudondosha alama kutokana na quality ambayo JKT wanayo, lakini pia ukumbuke kwamba Simba au Yanga akicheza na timu za madaraja ya kati kama JKT, huwa hizi timu za madaraja ya kati zinakomaa sana, zinakaza sana zipate walau hata alama moja au zishinde kama ikitokea kwa bahati. Na JKT wana wachezaji ambao wanaijua vizuri Yanga kwa sababu wameshacheza dhidi ya Yanga wakiwa na timu tofauti tofauti, lakini pia apart from kucheza dhidi ya Yanga wakiwa na timu tofauti tofauti, JKT na wachezaji wengi ambao wana vinasaba na Simba, yaani wachezaji kama kina John Bocco, kina Ndemla, kina Kichuya, hawa ni wachezaji ambao wana mapenzi na klabu ya Simba kutokana na mafanikio makubwa ambayo wameyapata, na tayari wanajua Simba yuko nyuma kwa alama moja dhidi ya Yanga. Kwa hiyo pia inaweza kwenda kuongeza chachu ya ushindani na mechi kuwa ngumu zaidi, ingawa sio sababu ya msingi sana, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuipelekea mechi ya Yanga na JKT kuwa mechi ngumu zaidi kwa Young Africans. Ni mechi ambayo unaiona sare kwa Yanga. Kumbuke mchezo uliopita pia Yanga hawakupata matokeo. Mara mwisho wanaenda kucheza pale Meja Isamuhyo, Yanga hawakushinda, ni mechi ambayo ilimalizika kwa sare. Na sasa hivi tena wanarudi pale pale Meja Isamuhyo kwenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwenye historia ya Young Africans wanavyoenda kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo wameshindwa kupata alama tatu. Of course wamepata sare kwenye mchezo uliopita wa mwisho kwenda pale, na sasa hivi wanaenda tena pale. Kwa hiyo kuna possibility ya wao kwenda kupoteza au pia kupata pia sare nyingine. Lakini pia kingine ukumbuke uwanja wa Meja Isamuhyo ni picha yake ni pana, ni kama picha ya Benjamin Mkapa, sio picha kama ya KMC Complex. Kwa hiyo pia Yanga wameshazoea kucheza kwenye pichi fupi na pale wanaenda kupeleka kucheza kwenye pichi ndefu, pichi ambayo wachezaji wa JKT wameizoea kwa sababu muda mwingi wanafanya mazoezi pale, lakini mechi zao zote wanacheza pale. Kwa hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea Young Africans kwenda kupoteza mchezo au kupata sare dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo tusubiri tuone kesho itakuwaje, lakini mechi ya Yanga na JKT ni mechi ngumu, ni mechi ambayo Yanga hana uhakika wa kupata alama tatu dhidi ya JKT Tanzania.